Mzee wa utopolo, mambo vipi?
Bwana kaka, niko vizuri kaka. Baba, rehema za Mwenyezi Mungu siku mbili hizi kaka, baada ya lile joto kali ambayo tukiingia na vyumbani tulikuwa kama tunaingia kwenye matanuri ya tofali. Kaka, sasa hivi Mwenyezi Mungu ametushushia rehema, kiubaridi kama chote. Kwa hiyo hata huyu Singida nani huyu nani Songea? Songea, unajua Singida, unajua wamezindua uwanja juzi tu kule wa New Old Trafford. Kwa hiyo sasa nikimwangalia huyu Songea aka kina Mapunda, kina Mbawala, kina Katembo, wamekuja siku ambayo Mwenyezi Mungu anashusha rehema zake. Kwa ubaridi huu huyu Songea aka kina Katembo hapa anajisikia kama wapo kwao Songea, maana kule Songea kuna baridi. Maana Iringa na Songea pua na mdomo. Alafu ni watani zangu hao. Kwa hiyo wamekuja siku ya Dar es Salaam wakiwa wamekutana kwa ubaridi kama wapo kwao Songea. Lakini sasa tukienda kwenye pichi, haya wamekuja siku mbaya kaka. Siku mbaya kaka, maana unajua zile tano mara ya mwisho nimemgonga Mashujaa. Baada ya hapo sijapiga tano zingine. Sasa huyu mwana Songea aka akina Katembo, akina Mbawala kupitia Rais wote Tanzania amekuja siku mbaya kweli kweli. Baba, nimemisi tano kaka. Tena ikiwezekana leo 8 naziona kabisa. Kaka. Maana kaka 8 naziona kaka, kwa sababu nikiwa pande za Majoe kule kaka nilikuwa na zoom namna hii. Nilikuwa nawaangalia kaligiza hawa Songea, nikaona 8 9 naziona kabisa. Alafu nimewazumu toka Majoe kule, wakati nipo pande za Majoe na wazumu hawa Songea United, nilikuwa naona kuna 8. Sasa ninavyozidi kuja hapa naona kuna 9. Sasa nikiingia huko ndani unaweza ukashangaa 10 kaka.
Yara hayupo mzee wa Saidi Aucho hayupo.
Kaka. Nikwambie kaka.
Azizi Ki hayupo.
Nikwambie kaka, sisi hatuna timu ya kauka ni kuvae. Sisi yani kila mchezaji aliyokuwepo kwenye sisi kwanza tuna kikosi cha pili. Sisi kila mchezaji yupo kikosi cha kwanza kaka. Sisi kila mchezaji yupo kikosi cha kwanza. Sisi hatuna timu ya unga unga kaka. Kwa hiyo nikwambie huyu Songea United moto unaokwenda kumpelekea leo. Kwani yeye mwenyewe ogopi? Wenzake wanakimbia. Yeye mwenyewe bado maana mimi kuna watu wanasanda ukiona nembo hii, ya daima mbele nyuma mwiko. Kaka watu wanalala mbele kaka. Wanaona 5 nyingine. Sasa wanaona 5 nyingine au 8 ikiwezekana. Na sasa kaka nani kasanda kaka? Nani kakimbia kaka? Kaka, sio tucheze tarehe 8 kaka. Bwana Ngwale ulikuwepo mwenyewe Benjamin Mkapa kaka. Vidume vinavyojiamini kaka vilitia maguu Benjamin Mkapa pale kaka, wakaingia mpaka ndani wakaenda kufanya warm up kaka. Baba lete hao watoto wa Mudi, mtoto wa Mudi kila nikimzumu namuona alikuwa Bunju kwa anakunywa juisi tu za Mohamed namna, namuona Debola, nilikuwa namuona Mavambo na alikuwa namuona Shabalala wanakunywa juisi tu kaka, wana habari na ule mchezo wa tarehe 8. Kaka, alafu sasa kidume achana na hiyo sasa Benjamin Mkapa tukasema uwanja wa serikali kwa sababu pale uwanja ule una mwenyewe. Mwisho wa siku sasa vidume vinavyojiamini tukatoka hivi town nikawaona akina Dube wapo kwenye gari ile Scania ya Yanga ile. Moja kwa moja amemfuata mtoto wa Mudi Bunju nyumbani kwake. Baba nimefika pale, fungua geti hataki, fungua geti hataki, fungua hilo komeo hilo hataki, fungua kufuri hataki. Kaka mtoto wa Mudi kalala mbele kaka. Alafu mwisho wa siku anaanza kumhangaisha waziri wa watu, mzee wa watu. Kwanza yule ni profesa ujue. Kwanza wanamhangaisha kwa sababu kwenye mchezo wa tarehe 8 hajavunja yule waziri wa michezo, wamevunja bodi ya ligi. Kwa hiyo ilitakiwa bodi ya ligi wawajibike. Sasa mwisho wa siku anaanza kumsumbua mzee wa watu, wamempeleka huko, wamempeleka huko. Why? Na wakati sisi wananchi tushasema I am can't believe hatuchezi mechi nyingine bwana. Mechi ishaisha tarehe 8 kaka, sheria ziko wazi. Nani tukafanya nini kaka? Hata nani nilikuwa naongea na Engineer Hersi. Nimemwambia Engineer Hersi kama huyo waziri anakuita mzee wangu huyo, muitikie wito, msikatae wito. Maana kwa taarifa ambayo nimeipata kwamba alikwenda kujadili mwenendo wa ligi yetu, maana ina ubora sana. Ila engineer akasema ngoja tukawasikilize. Kama tunajadili ligi yetu haina noma, ila kama anajadili kuhusu dabi, hasia tumwa kaka. Na ndio maana baada ya hapo ukiangalia vizuri nyuso za kina Engineer Hersi pamoja na Arafat mwenye makamu mwenyekiti wa Yanga, wanakwambia dabi yoyote itakayopangwa huko mbele mbele hatuitambui. Kama kweli mtoto wa Mudi anajiweza, mwambieni kuna FA hii hapa CRDB. Nimeliona juzi nimeingia na Nebola.
Ulimwona Mutale bwana?
Nimekwambia sasa ukitaka kujua wale big man, ukitaka kujua ngoja ngoja. Ukitaka kujua big man wale wenyewe kwanza ni wabovu. We mpaka Mtala anafunga rafiki yangu, jitu no.
Mutale amerudi bwana.
Kaka amerudi wapi kaka? Amekutana na timu mbovu ile kaka. Mtoto wa Mudi unaambiwa kwanza ile ngoma ile singekuwa referee, ile penalty mchongo ngoma moja moja ile kaka. Kaka 2-1 kaka. Hebu twende sasa kwenye magoli. Angalia ile goli la kwanza la Mutale, angalia ile penalty ya mchongo ya referee. Sasa angalia lile goli alilofunga Big Man. Yaani mita 200 imo kaka. Wale wako vizuri Big Man kaka. Sasa mtoto wa Mudi kama anataka dabi kweli. Sasa jana Nebola wewe pale. Wenyewe wanaita robo finali. Watu pange naye, lakini kwenye ligi kuu hakuna, tushamaliza tugae pointi 3 kaka.
Ila huku
Huku kwenye FA mtoto wa Mudi kwenye robo finali na mtaka msiku na mchana, iwe alfajiri ni nusu finali. Basi tunaingia robo finali. Tunaingia hii nane bora. Unajua mimi nikishinda leo naingia nane bora ambao wenyewe wanaita robo finali. Anayeshinda hapo anakwenda nusu, si ndio hivyo kaka? Sasa kama bodi ya ligi kweli wanamuona, maana nimewaona jana ujuzi hapa washaanza kubweka baada ya kucheza na wale vibonde wale. Nimeona washaanza kubweka hapa. Sasa kama wako bora, waambieni FA hapa ya robo finali. Mwambieni bodi ya ligi wanipange na mtoto wa Mudi. Sihitaji hata maandalizi kaka. Kaka, Misri kwenda kufanya nini kaka? Mtoto kautaka kule. Mtoto kautaka. Unajua ule wimbo mtoto kautaka. Huyo mtoto. Kaka kaisha nimemsikia nani ame. Huyo mtoto kautaka, mtoto kautaka. Kaka biashara imeshaisha. Mtoto la Mudi kaka. Ukimwona mpaka mtu anakimbia uwanjani, huyo ni mtoto kaka. Na ndio maana tulishawaambia watoto wa Mudi, ligi za watoto zipo kule kwenye under 20. Huku ligi kuu inahitaji watu wazima. Ukimwona mtu yoyote anakimbia, huyo ni mtoto. Leo nikicheza na Singida. Wewe nani? Songea hawa. Songea. Singida nawakumbuka sana kwa sababu wamezindua uwanja wa New Old Trafford kule kwao Singida. Unamwona yule Singida huyu nani? Unaona sasa? Unamwona huyu Songea huyu? Ukiniuliza sasa hivi Songea na mtoto wa Mudi, nani yuko bora? Nakwambia Songea yuko bora. Niulize kwa nini? Songea yuko bora kwa sababu hajakimbia. Sijui unaelewana sijui. Ukimwona mtu yoyote anakimbia mechi, huyo ni mbovu. Na ndio maana tulivyokuwa tunawapiga wenzake 5-5 hapa, alikuwa anasema ni wabovu. Sasa na sasa hivi timu nyingi sasa hivi tukizipiga 5, mtoto wa Mudi akisema tumepiga kibonde, hizi timu tunazopiga 5 wanamjibu mtoto wa Mudi kwamba bora mimi nilipeleka timu uwanjani niko bora, bora wewe mbona umekimbia? Tena lile ndio ngilibwa mpaka 10 kabisa lile. Kaka hana timu kaka, mtoto wa Mudi kaka.
Sasa hizi hawataki waone Terminal 3.
Na Terminal 3 kaka, mtoto wa Mudi.
Ninyi Songwe Tabora.
Kaka, mtoto wa Mudi tunaona hapa robo finali anaitwa Mwakalobo, kumbukeni anaitwa Mwakalobo ujue. Sasa mtoto wa Mudi nikiwa kama rais wote Tanzania pale kashafika kwenye kisima cha burudani. Unajua ukishatumbukia kwenye shimo, unajua ule msemo kwamba kachimba shimo mwenyewe, kaingia mwenyewe, kwenye kutoka hapo ndo shauri. Mtoto wa Mudi bye bye. Kaka aende wapi kaka?
Niambia havuki hapo.
Mtoto avuke kwenda wapi? Umekuwa mtu nusu nusu aende. Yule Mwakalobo hakuna cha mwaka nusu.
Sikia Ahmed.
Na
Sema hii tunavuka.
anavuka kwenda wapi?
Tunavuka.
Kuvuka kuna kuvuka sehemu nyingi, hata ukienda Manzese kuna daraja unavuka kutoka huku unaenda upande wa pili, hiyo ndio yenyewe kuvuka hiyo kaka. Kuvuka kwenda baba Almasri kule unamsubiri kwa hamu. Kaka nikichungulia kwa ndani ndani, Almasri namuona kwenye hiyo mechi ya tarehe 2. Naona Almasri ana goli zake kama naziona kama 5 hivi, 5. Anashinda Almasri 5. Alafu nimwambie Almasri atakapokuja hapa Dar es Salaam kwenye jiji la Mama Samia asihangaike na mashabiki. Mashabiki tupo kaka. Kaka mimi Mwarabu kaka, babu yangu mimi Mwendigunga ametokea Uarabuni kule. Kwa hiyo Almasri akija atuletee jezi kaka. Baba wanakuja kurudiana tarehe ngapi hapa? Tarehe 9. Sasa hiyo tarehe 9 mimi tarehe 8 nitakuwa nakwenda kulipa kisasi dhidi ya Tabora kule.
Unaenda kuwapokea hapo?
Na hapo kama kawaida kaka. Kwa sababu wanasema mgeni anapokuja, kwa sababu nchi hii hajawahi kukanyaga Almasri, inatakiwa sasa wananchi tukajitokeze kwa wingi pale Benjamin nani pale Terminal 3, twende tukawapokee ndugu zetu. Tena mimi rais wa Tanzania mapema. Kaka, hujasoma historia kama Muhehe ametokea ubavuni mwa Mwarabu au hujaisoma historia hiyo kaka? Muhehe, unamwona ule Mkwawa yule? Tumepigana vita. Yaani unaiona hii Dar es Salaam yote hii. Yote ilikuwa inaitwa Uarabu yote hii. Na hii yote ilikuwa inaongozwa na Mwarabu na Muhehe. Sema sasa Mwarabu nani yule nani Mjerumani yule? Ndo akaamua kutupiga ndo akaleta msijui mtu asongea mtani, sijui nani mtani. Lakini hii nchi yote ilikuwa inaongozwa na Muhehe na Mwarabu. Kwa mimi nimetoka ubavuni mwa Mwarabu. Sasa itakuwa vibaya sana, hata mbingu itanitenga kama Mwarabu atateremka Mwalimu Nyerere International nikashindwa kuwapokea kaka.
Tutakutafuta.
Kaka, nimekwambia mtoto wa Mudi, nimekwambia hivi, Songea kaya kanyaga. Songea huyu, Songea huyo. Kaka kayatimba kaka. Kwani nikimzumu kabisa Songea namuona na huyu Katembo namuona na goli zangu. Naziona nani? La 9 lile pale kaka, huyu kayatimba kaka. Alafu mechi ya tarehe 8 Tabora namwambia atajuta kumkaba muuza visu. Tarehe 2 atajuta kumkaba muuza visu. Nimekwambia moto unaokwenda kumpelekea yule Tabora atajuta kumkaba muuza visu. Hiyo mechi Mungu akipenda nitasafiri, nitakwenda mpaka mkoani Tabora kwenda kumuuliza, hivi unafahamu ulinikabaga mimi muuza visu? Sasa katika pita pita zangu nimekufuata kwako. Kichapo unachokwenda kumgesha mwana ukome kaka. Nikiwa kama rais wa Tanzania, twende nikamgonge kwanza Katembo kaka.